Ya 120, tanaquduhum fi ittiba'ihim lighairihim, kugongana kwao katika kuwafuata watu wengine, katika kufuata kwao kuwafuata watu wengine. Da'wahum ittibaa salafi, madai yao ya kwamba wao wanawafuata salafi, madai yao kwamba wao wanawafuata as-salafi. Kwa mtu anasema mimi ni as-salafiyu, mimi ni salafi. Ma'a tasrihi bimukhalafatihim, pamoja na kwamba inaonekana wazi kabisa wanawakhalifu masalafi. Tunaposema masalafi tunamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema masalafi tunawakusudia wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema masalafi tunawakusudia wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio masalafi. Kwa hiyo unaposema mimi ana salafiyun, mimi ni salafi, kwa maana ya kwamba mimi namfuata Mtume na ninawafuata wanafunzi wa Mtume na ninawafuata wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema amatul yahudi wan nasara, Mayahudi na manasara wote, wa ahlu dhalali min almuntasibina ila alislami, na waliopotea miongoni mwa watu ambao wanajinasibisha na Uislamu. Kuna mapote mengi ambayo yamepotea, lakini ukimuuliza wewe ni nani, anakwambia mimi ni Muislamu. Anajinasibisha na Uislamu lakini amepotea. Kulluhum yad'una annahum yattabi'una man sabaqahum, wote hawa wanadai kwamba wao wanawafuata wale waliotangulia. Min almu'minina qablahum, miongoni mwa waumini waliokuwa kabla yao. Falyahudu yad'una annahum min atba'i Musa alayhi salam, Mayahudi wanadai kwamba wao ni wafuasi wa Musa alayhi salam, wanamfuata Nabiullahi Musa. Wa man amana bihi, na wanamfuata yeyote aliyemwamini Musa alayhi salam. Wanasara yad'una annahum yatba'una almasiha alayhi salam, na manasara wanadai kwamba wao wanamfuata Isa alayhi salam. Wa man amana bihi, na wanawafuata wale ambao wamemwamini Musa, wamemwamini Isa miongoni mwa wanafunzi wake, wanasema hivyo. Wa ahlu dhalali, na watu waliopotea, min hadhihi al-umma, katika umma huu, yad'una annahum yatba'una salafa hadhihi al-umma, kwamba wao wanadai kwamba wanawafuata watangulizi wa umma huu, min as-sahabati wattabi'ina, miongoni mwa masahaba na matabi'ina, wa atba'ihim, na wafuasi wao, wa anna ma hum alayhi, na hakika yale ambayo wao wanayo, huwa madhhabu salafi, ndiyo madhhabu ya kisalafi. Kuna watu ambao wanadai hivyo kwamba sisi bwana tunawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini ukija kumwangalia yuko mbali kabisa na yale ambayo walikuwa wanayafanya masahaba. Mwingine anakwambia sisi tunawafuata matabiina, lakini ukija kumwangalia yuko mbali kabisa na matabiina. Sahaba, maulama wameleta taarifati mbalimbali kwamba sahaba ni mtu ambaye amekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama na akamwamini na akafa hali ya kuwa ana imani. Huyu anaitwa ni sahaba. Sahaba ni mtu ambaye amemuona Mtume na akamwamini na akafa hali ya kuwa ana imani, huyu anaitwa ni sahaba. Na atabi'i ni mtu ambaye amemuona sahaba. Tabi'i ni mtu ambaye amemuona sahaba Na akamwamini na akafa hali ya kuwa na imani, anaitwa tabi'i. Sasa kuna watu ambao wanadai kwamba wao wanawafuata maswahaba wa Mtume, lakini ukija kuangalia wako mbali kabisa na yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anajiita kwamba yeye ni salafi, lakini ukija kumwangalia matendo yake ni tofauti kabisa na matendo ya maswahaba, matendo yake ni tofauti kabisa na matabi'i, matendo yake yako kinyume kabisa na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kullu man iddaa annahu ala madhhabi salafi, na kila anayedai ya kwamba yeye yuko katika madhhabu ya salafi au ala manhaji salafi au yuko katika njia. Tunaposema manhaji, manhaji ni njia, au anadai kwamba yuko katika manhaji as-salafi salihi, yuko katika njia ya watangulizi wema. Kwa tunaposema salafi tunamkusudia sahaba, tunaposema salafi tunamkusudia tabi'i au tabi'i tabi'in, wale watangulizi wema ambao walikuwa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unawafuata hao unasema kwamba ana salafiyun, useme mimi ni salafi. Ana salafiyun, mimi ni mfuasi wa kuwafuata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in tabaqa fahuwa ala manhaji salafi, ikiwa matendo yake yataendana na yale ambayo walikuwa nayo maswahaba wa Mtume, ikiwa matendo yake yatakuwa ni kama matendo ya maswahaba wa Mtume, fahuwa ala manhaji salafi, basi yeye atakuwa katika njia ya watangulizi wema, atakuwa katika njia ya maswahaba. Ikiwa matendo yako yanafanana na matendo ya Abubakari, ikiwa matendo yako yanafanana na matendo ya Umar, ikiwa matendo yako yanafanana na matendo ya Ali na matendo ya Uthmani na matendo ya Ibn Abbas, Ibn Mas'udi na masahaba wote, wewe utakuwa uko katika njia ya masalafi. Wa in khalafa, na ikiwa matendo yako yataenda kinyume na matendo ya masahaba wa Mtume, fa innahu laisa ala manhaji salafi, huyo hatokuwa katika njia ya maswahaba. Ikiwa matendo yako ni tofauti na matendo ya kina Abubakari, hautokuwa ni salafi wewe, hautokuwa ni mwenye kufuata njia ya maswahaba. Wa in daa hadha, hata kama atadai hivyo kwamba mimi ni salafi, atakuwa anadai tu, lakini kisheria kwamba yeye sio salafi. Kullu tawaifi tadalla, kila makundi yaliyopotea, alana, hivi sasa, tadai, yanadai annaha ala madhhabi salafi, kwamba yenyewe yako katika madhehebu na msimamo wa maswahaba. Lakini ukija kuangalia wako mbali kabisa na yale waliokuwa wakiyafanya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakinnahum laisu ala manhaji salafi, lakini wao ukija kuangalia na kuwachunguza matendo yao hawako kabisa katika njia za maswahaba. Liannahum la yantabiqu alaihim qaula rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao hawaendani kabisa na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi dhabiti madhhabi salafi, katika kuyadhibiti madhehebu ya kisalafi. Ukija kuangalia matendo yao hayaendani kabisa na matendo ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wala matendo yao hayaendani na maneno ya Mtume aliposema. Na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaelezea kwamba umma huu utakuja kugawanyika makundi mengi, utakuja kugawanyika makundi mpaka 73. Mtume akasema makundi 72 yataenda motoni, isipokuwa kundi moja ndilo litakaloingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, man hum ya Rasulullah, hao au hilo kundi moja litakaloingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Makundi 72 yataingia motoni, kundi moja tu ndilo litakaloingia katika pepo ya Allah. Kundi hilo ni kundi gani, ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ni yule atakayekuwa kama mimi na masahaba zangu, au yule atakayefanya mfano wa yale ninayoyafanya mimi na masahaba zangu. Kundi hilo ndilo litakaloingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi litakalofanya matendo yao kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi litakalofanya matendo yao kama walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha alladhi yakunu ala manhaji salafi, na kundi hili ndilo litakalokuwa katika njia ya salafi. Amma man khalafa hadha, ama atakayekhalifu maneno haya, akakhalifu matendo ya Mtume, akakhalifu maneno ya Mtume, akakhalifu maneno ya masahaba, fa innahu laysa ala manhaji salafi, huyu hatakuwa katika njia ya masalafi, hata kama atadai kwamba mimi ni salafi. Muda wa kuwa matendo yako hayaendani na matendo ya Mtume, muda wa kuwa matendo yako hayaendani na matendo ya masahaba, hautokuwa wewe ni salafi hata siku moja. Wa in iddaa dhalika, hata kama mtu atadai hilo. Wal ibratu laysat bid'awa, na mazingatio si mtu kudai na kujiita. Wa innama al-ibratu bilhaqiqati, hakika mazingatio yako katika uhakika wa mambo, kwamba mimi ni salafi kwa maana wewe unafuata yale aliyoyaelekeza Mtume, walioyaelekeza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yako ni kama matendo yao, kweli wewe utakuwa ni salafi. Falladhina yad'una salafiyya kathiruna, wale ambao wanadai usalafi kwa wingi au ni wengi, watu ambao wanadai kwamba wao ni masalafi ni wengi. Lakin la budda min aradhi ma hum alayhi, lakini hakuna budi kuyaonyesha na kuyapima yale ambayo wanayafanya, uyapime ala manhaji salafi salihi, uyapime na njia ya watangulizi wema, yapime matendo yake na matendo ya Mtume, yapime matendo yake na matendo ya maswahaba. Fa in tabaqa fahadha haqqun, ikiwa matendo yake yatakuwa ni kama matendo ya Mtume, ikiwa matendo yake yatakuwa ni kama matendo ya maswahaba, huyu kweli atakuwa ni salafi. Wa in khalafa, na ikiwa matendo yake yatakwenda kinyume na matendo ya Mtume, na ikiwa matendo yake yatakwenda kinyume na matendo ya maswahaba, fa innahum laisu ala manhaji salafi salihi, uhakika ni kwamba hawa hawatakuwa katika manhaji salafu salihi, hawatakuwa ni masalafi hata kama wakajiita hivyo. Wakadhalika alladhina yantasibuna ila almadhahibi alarba'a, na vile vile wale ambao wanajinasibisha na madhehebu manne, wahum yukhalifuna al-a'immata fil i'tiqadi, na hali ya kuwa wao wanakwenda kinyume na aima, na hali ya kuwa wao wanakwenda kinyume na hao maimamu katika itikadi. Fantisabuhum ghairu sahihin, kujinasibisha kwao katika madhehebu hayo, kujinasibisha kwao si sahihi. Liannahum khalafu fi ahami al-ashyai, kwa sababu wao wamekwenda tofauti. Khalafuhum, kwa sababu wao wamekwenda nao tofauti. Fi ahami al-ashyai, katika mambo muhimu. Wa huwa al-aqida, nayo ni aqida. Kwa hiyo ukija kuangalia wanakuwa wako tofauti kabisa na aqida na misimamo ya hao aima. Na haya maneno ya Sheikh Fauzan ukiangalia ni kweli. Leo misikiti mingi utakuta kwamba watu wameandika kwamba sisi katika msikiti huu tunaendesha Ibada kwa madhehebu ya Kishafii. Lakini ukija kuangalia misimamo yao na yale ambayo wanayafanya yanakwenda kinyume kabisa na misimamo ya Kishafii. Wanakwenda kinyume nao katika mambo mengi. Lakini nakwambia kwamba sisi bwana, katika msikiti huu ibada zinafanyika kwa mujibu wa madhehebu ya Kishafii. Sasa ukianza kuwauliza katika baadhi ya mambo mengi wanakwenda kinyume kabla ya swala na hata wanapoingia ndani ya swala na hata baada ya swala, kuna mambo mengi ambayo wanakwenda kinyume. Mfano katika misikiti yao mingi ambayo ina maandishi makubwa kwamba msikiti huu unaendeshwa ibada zake kwa msimamo wa madhehebu ya Kishafii, unapowakuta wanapomaliza swala lazima mzee mmoja aseme Al-Fatiha. Sasa ukiwaambia hebu tafuteni haya maneno katika vitabu vya Kishafii, maneno haya Shafii ameyasema wapi? Hayapo. Au dua ya pamoja au kumswalia Mtume baada ya swala, wanamswalia Mtume huku wanafuta nyuso. Ukiwauliza haya katika madhehebu ya Kishafii yako wapi, hawatakuonyesha, lakini wanakwambia kwamba sisi bwana, sisi madhehebu yetu ni madhehebu ya Kishafii. Mbona mnadai hivyo, lakini mbona mnakwenda kinyume na Shafii? Shafii amepinga mambo mengi ambayo yanafanywa na watu hawa ambao wanadai kwamba wanamfuata. Ukija katika hitima kumsomea maiti Qur'an, Imam Shafii amepinga kabisa. Kuna maulama ambao wamejuzisha, lakini Shafii msimamo wake amepinga na akatoa aya, nasema hakuna kumsomea maiti marehemu, hakuna ruhusa ya kumsomea Qur'an. Akatoa shahidi gani? Akasema walaisa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hana atakacholipwa na Allah isipokuwa kile alichokifanya yeye mwenyewe. Imam Shafii huo ndio msimamo wake, anakataa. Lakini wengi ambao wanajinasibisha na madhehebu haya wanafanya mambo haya. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanajinasibisha na madhehebu fulani, ukija kuwaangalia wako mbali kabisa na madhehebu hiyo. Sasa kufanya hivyo kwa hakika ni makosa, kufanya hivyo haitakiwi. Kufanya hivyo utakuwa unafanya mambo ambayo walikuwa wanafanya watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara. Kwa kudai kwao, Mayahudi walidai kwamba wao wanamfuata Musa na wale waliomfuata Musa. Manaswara wakasema sisi tunamfuata Isa na wale waliomwamini Isa. Na Waislamu wakasema tunamfuata Muhammadi na masahaba zake, yani wale waliomfuata Muhammadi tunawafuata. Lakini ukija kuangalia matendo yao sio matendo ya Mtume, ukija kuangalia matendo yao sio matendo ya masahaba. Na hata hao ambao wanajinasibisha na madhehebu ya Kishafii, ukija kuangalia matendo yao si matendo ya Imamu Shafii, si matendo aliyoyaelekeza Imamu Shafii. Madhehebu ya Kishafii yanakataa pia watu kufuata jeneza kwa sauti. Lakini hawa hawa wafuasi wa Kishafii wanapokuwa wanafuata jeneza utawakuta wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wanakwenda na jeneza. Mmeyatoa wapi? Anakwambia bwana, ukiwaacha watu watapiga zogo ambazo hazina maana, wataongea habari za Simba, wataongea habari za Yanga, wataongea habari za CCM, za Chadema. Ni bora tulete uradi ili kuwanyamazisha waitikie uradi. Nani anakuambia kwamba unatakiwa ulete uradi ili wanyamaze? Hayo umeyatoa wapi? Nani kakuelekeza? Kwa Utakuta mambo mengi ya kimadhehebu, mtu anasema madhehebu yangu ni kadha, lakini ukija kumwangalia hakuna anachokifuata katika madhehebu hiyo. Haya ni madai ya uongo, na tabia hii ni tabia ya kijahil, ni tabia waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara. Muislamu hautakiwi kuwa hivyo, na huu ni unafiki kusema kwamba wewe unamfuata imamu fulani wakati huo unamkhalifu katika mambo mengi, wakati huo hata ibada zako haziendani na madhehebu yake. Kwa ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa wawe makini na mambo haya. Usidai kitu ambacho hauna, usidai msimamo ambao hauna, usiseme msimamo wangu namfuata fulani, na wakati huo unaonekana wazi unamkhalifu alimu huyo au unamkhalifu imamu huyo. Muislamu hautakiwi uwe hivyo. Sisi tunachotaka ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni mkweli katika msimamo wako, usiwe ni mwenye kudanganya. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.